Naam, bwana, mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Unaambiwa kwamba sasa hivi bwana, kumekuwepo na uvutani, ushindani, kuna vitu ambavyo vimeshaanza kutengenezwa kati ya Diamond na RAYVANNY. Nadhani unaelewa kabisa kwamba Vanny Boy ameshusha gari mpya kabisa aina ya ROLLZ ROYCE. Huyu ndo msanii wa pili hapa Afrika Mashariki kumiliki ROLLZ ROYCE. Can you imagine? Can you imagine? Yani kwamba hapa Tanzania tuna wasanii wawili sasa hivi ambao wanamiliki gari classic. Ukizungumzia top luxury basi ROLLZ ROYCE. ROLLZ ROYCE, kwanza kabisa sifa za ROLLZ ROYCE, kabla sijaanza kukwambia mambo ambayo yameanza kuchokochoko ambazo zimeanza kutengenezwa kati ya Diamond na RAYVANNY sasa hivi, hususan mara tu baada ya RAYVANNY naye pia kununua ROLLZ ROYCE. Bwana, ROLLZ ROYCE ni custom made. Yani ROLLZ ROYCE, kila ROLLZ ROYCE iko specific kwa ajili ya mtu fulani. Yani ROLLZ ROYCE bwana, usije ukafikiria kwamba zitafanana. Yani specification ziko tofauti, rangi ni tofauti. Usije ukadhania kwamba eti ROLLZ ROYCE Cullinan ya Diamond Platnumz itafanana na ROLLZ ROYCE Cullinan ya Davido. Nope, kwa sababu ROLLZ ROYCE bwana hawatengenezi tu randomly, ni order. Umeona eh? Yani mnatoa order hata kama mko 800 buku mnatoa order na kila mtu anaelezea kwamba nataka ya kwangu iwe na interiors za namna fulani, rangi iwe hii na kila kitu. Kwa hiyo sio gari ambazo eti zinatengenezwa alafu zinauzwa unaenda kuchagua. Hapana, unatoa request, nataka iwe hivi hivi hivi, then ndio inatengenezwa kwa ajili yako. Na ndio maana kama mtu unajua magari, basi utakuwa unaelewa kwamba ROLLZ ROYCE ziko very custom kiasi kwamba hazijawahi kufanyiwaga ile crash test. Yani kuna hizi gari zote ambazo zinatengenezwa huwaga zinaendaga kufanyiwa crash test. Sasa kwa mujibu wa ROLLZ ROYCE, wao wana polisi zao ambazo walikuwa wamezijiwekea kwamba hakuna kufanya crash test ya gari zao kutokana na kwamba gari zao ziko tofauti, kila gari iko tofauti. Umeona eh? Kwa hiyo wakasema hivyo, na kama wakitaka kufanya crash test it means kwamba watatumia gari nyingi sana kwa ajili ya kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ROLLZ ROYCE bwana hazifanyiwagi crash test, yani wanaenda kujaribu ile durability ya gari, huwaga hawafanyagi hiyo michongo, wame escape hiyo kwa sababu hiyo. Lakini kitu kingine ni kwamba ROLLZ ROYCE haifanyiwagi promotion. Umeona eh? Hii ni sifa nyingine ya ROLLZ ROYCE. Kwa nini ziko very classic? Ni kwa sababu hujawahi uwezi ukaona promotion ya ROLLZ ROYCE hata siku moja eti kwenye YouTube, labda unakuta sehemu una play video inatokea ROLLZ ROYCE wanaitangaza nunua ROLLZ ROYCE, haiwagi hivyo. Kwa nini? Ni kwa sababu wanajua kabisa kwamba wana wateja wao specific. You understand? Yani ROLLZ ROYCE wana wateja wao specific. Utakuta labda ukienda kwenye ma fashion week, ma magazine makubwa makubwa, ndio utakuta mwishoni kuna picha ROLLZ ROYCE wanaipromote kwamba tumetoa model mpya na vitu vingine kama hivyo. Hawapromote gari yao kwa kila mtu kwa sababu wanajua kwamba sio gari ya kila mtu. You understand? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hiyo gari bwana alikuwa nayo Diamond Platnumz kwa wasanii wa Afrika Mashariki. Kwa wasanii, sijamaanisha kwamba eti hapa Afrika Mashariki ROLLZ ROYCE ilikuwepo kwa Diamond peke yake. Hapana, kuna Wanyamwezi kibao wana gari za ROLLZ ROYCE wako Masaki kule. You understand? Wafanya biashara watoto wa kishua wanazo zile. Lakini kwa upande wa wasanii Diamond ndo alikuwa nayo peke yake. Lakini RAYVANNY naye bwana amejitutumua, ameamua naye pia anunue ya kwake, jambo ambalo ni jambo zuri sana. Lakini wabongo kama kawaida, katika chochote kile kizuri, katika kitu chochote kile positive, wataleta negative. Hivyo basi wameanza kushindanisha gari hizi mbili, ROLLZ ROYCE ya Diamond Platnumz, ROLLZ ROYCE Cullinan na ROLLZ ROYCE ya RAYVANNY kwamba ipi kali. Diamond ya kwake ni ya blue, tunaifahamu. RAYVANNY ya kwake ni nyeupe, kwa sababu yeye mwenyewe pia alishawahi kusema kwamba yeye anapenda sana gari nyeupe. Rangi nyeupe ni rangi ambayo yeye anaipenda sana. Kwa hiyo alinunuaga G-Wagon nyeupe, sasa this time around amenunua ROLLZ ROYCE nyeupe. Kwa hiyo hapa bwana, wamekuja wameuliza watu huko mtandaoni kwamba kati ya ROLLZ ROYCE ya Diamond Platnumz na Simba, yani chui na Simba, ipi ni kali? Baadhi ya wadau mitandaoni wameanza kupambanisha ROLLZ ROYCE ya Diamond Platnumz na hii ya RAYVANNY kwamba ipi ni kali. Wengi wamedai kwamba ya RAYVANNY ni kali zaidi. Je, ni kweli? Umeona bwana mjadala huo. Haya, kuna mtu amesema bwana, hiyo ya Mondi sidhani kama ni ROLLZ ROYCE. Kuna mtu ameuliza. Kuna mtu amesema kwamba bwana, tukiachia ushabiki, hiyo ya Diamond Platnumz inaitwa ROLLZ ROYCE Cullinan. Ehe, inauzwa bei kubwa kidogo. Kwa mtu alipoandika hiyo ROLLZ ROYCE inachekesha, lakini amesema kwamba inauzwa bei kubwa kidogo, alafu hiyo ya RAYVANNY inaitwa ROLLZ ROYCE Phantom, bei yake nayo pia ni kubwa, lakini sio kama ya Diamond Platnumz, ipo juu zaidi ya hiyo. Ya Diamond hiyo Cullinan ni unaweza ukaipata kwa takriban bilioni 2, alafu hiyo ya RAYVANNY ambayo ni Phantom unaweza ukaipata kwa bilioni 1.2. Oh, sorry, bilioni 1.5.
Umeona, huo ndio ukweli. Yeah, of course huyu ameongea point, japokuwa alivyo spelling za ROLLZ ROYCE amezikosea, lakini still ameongea ukweli kwa sababu ROLLZ ROYCE Phantom ni za kitambo. Umeona, ni kama zile hali ya tako la nyani. Umeona, ni gari ambazo ni za zamani, alafu huwezi ukalinganisha na hali ya hizi za sasa hivi Cobra. Inakuwa kidogo uongo kwa sababu hizi Cobra tunajua kabisa kwamba ni milioni 60. Zile za zamani sasa hivi unapata hata kwa milioni 21, 19, 18, you understand? Kwa hiyo RAYVANNY inawezekana akawa ameinunua brand new au ina low mileage, lakini iko very classic, ina muonekano mzuri, iko very sexy kusema ule ukweli. Gari ya hii Phantom iko vizuri sana ukiitazama, inapendeza, hata ikiwa inatembea inaonekana kabisa kwamba gari kweli ni ya Kinyamwezi. Sasa ile ya DIAMOND ni robust, ni SUV ya ROLLZ ROYCE ambazo amezitoa hivi karibuni, zina bei kali sana na ni gari ambayo unaweza ukaenda nayo off road. Ukienda Dubai kule watoto wa Kiarabu wale huaga wanazitumiaga hizi Cullinan jangwani. Umeona, ni gari ambayo inahimili, yani ni gari ya kiume zaidi, ndio hizi Cullinan ambazo ameinunua DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo tofauti yake ni hiyo. Hii ya RAYVANNY ni luxury classic ya ku cruise around Kinyamwezi nini, kusit kwenye ile back seat alafu una chill unakunywa wine. Lakini ya DIAMOND bwana ni gari ya kiume zaidi, inaweza hata ikaingia kwenye jango ukaikimbiza tu Mnyamwezi ukapiga madrift jangwani fresh. So price wise ni kwamba ya DIAMOND iko juu sana, yani gharama yake ni kubwa sana. Ile pale ni takriban kama dola 450,000 hivi za Kimarekani, ambao ni sawa sawa, of course kibongo bongo inaweza ikawa ina hit bilioni 2. Umeona? Lakini hii ya RAYVANNY ni bei yake ni ya chini kidogo ukilinganisha na Cullinan, lakini bei ya gari ya RAYVANNY unaweza kununua hata Lamborghini. Yani Lamborghini na ile gari ya RAYVANNY the same same kwenye upande wa bei. Kwa hiyo watu bwana wamekuwa wakiwashindanisha kama kawaida. Wabongo bwana hawajakwepesha hilo hata kidogo, wanawashindanisha kwamba gari ipi ni kali na ipi sio kali. Lakini ukizungumzia ukali kuhusiana na performance, ukizungumzia ukali kulingana na bei, bwana Cullinan ni kali, yani gari ya DIAMOND ni kali. Lakini ukizungumzia kwenye jambo la muonekano, ya RAYVANNY ina muonekano mzuri zaidi. So it is what it is. Ukweli lazima tuseme, na huo ndo ukweli. Nimefanya research ya kutosha, nimekuja na hizo details. Sasa nawe pia unaweza ukatuambia una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo, lakini ukiwa kama mdau bwana, hakikisha unaweka maoni yako. Na wewe pia hebu tuambie kwa upande wako wewe, ROLLZ ROYCE ya DIAMOND, Cullinan Black Badge ya blue ile, na ROLLZ ROYCE ya RAYVANNY, ROLLZ ROYCE Phantom nyeupe, ipi kali kwa upande wako wewe? Kama wewe utaangalia vigezo vya bei utatuambia, kama ni vigezo vya performance utatuambia, na kama ni vigezo vya muonekano tu utatuambia. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.